To my channel. And also press this bell icon.
Ni kweli kwa sababu kama nakwambia ni jezi ya mtoko, mimi sijaona kama kuna jezi ya mtoko. Kwa sababu gani? Miaka yote ni bora Simba wao wanaanzisha kutoa jezi na Yanga wakaige wakatengeneze jezi. Kwa sababu gani? Nisikilize ninachokuambia ya Sanga. Hakuna watu wanaokuwa yani wakianzisha jambo lao linakuwa bovu kama Yanga. Angalia jezi walizozitoa. Uwezo ukawa na akili timamu ukaenda kununua jezi ya Yanga.
Huwezi ukawa na akili timamu.
Uwezo ukawa na akili timamu ukaenda kununua jezi ya Yanga. Labda kama unapewa bure. Kwa sababu ile sio jezi.
Eh?
Hiyo sio jezi.
Ni nini sasa?
Bahati mbaya siwezi nikakosea wengine ambao wanachukuaga nguo fulani kufanya kitu fulani. Siwezi nikawaingiza huko nsije nikaleta utofauti zaidi, lakini zile jezi hata ukipewa bure uwezo ukaivaa.
Jezi ya Yanga
Hata ukipewa bure uwezo ukaivaa.
wewe hapo.
Yaani mimi binafsi licha kunipa hata mtoto wangu nikimpa hawezi kuivaa jezi ya Yanga.
Kwa nini?
Mimi nadhani labda kama amepewa bure, kama ameziandaa kwa ajili ya tamasha kupewa bure mashabiki wa Yanga hapo sawa. Lakini tofauti na hapo sioni kama kuna jezi iliyoandaliwa yoyote ambao inaweza ikawa na mvuto. I say sijaelewa wanakwama wapi. Kwa sababu msimu iliyopita walijaribu kuleta challenge kidogo, uzi wakawa wametoa uzi unaelekea elekea pamoja, ilikuwa ni mara huku wanasema vitenge mara nini, lakini ilikuwa na unafuu, lakini ndio wameharibu moja kwa moja jezi.
Jezi msimu huu Yanga, jezi ya leo.
Wameharibu moja kwa moja. Yaani hilo nalisema dhahiri shairi mpaka rafiki zangu wa Yanga wamenipigia kweli hili mwaya hili. Hili jezi tunabidi tutafutane nani kasainisha mkataba wa kutengenezwa jezi mbovu kama hizi. Kwa hiyo ni jezi mbovu. Uwezo kaniambia kuna jezi pale. Pale hamna jezi. Maana ukiniambia vijora bora vile vilikuwa vinaitwa vijora. Hii tuvitafutie sisi jina gani hivi?
Huu ni mtoko, wanasema ni mtoko.
Huu sio mtoko wa kanisani wala kwenda kuangalia. Unajua Yanga sasa hivi ukiongelea katika Afrika, ukiwa unataja taja unakuja Tanzania, unaikuta Simba inakuwa namba 1, namba 2 inakuwa ni Yanga. Kwa sababu sisi tuko nafasi ya 5, wao wako nafasi ya 11. Kwa hiyo ukiangalia kwenye renki za kawaida za kuchukua Kiafrika, ukiwa umerudi Tanzania utaikuta Yanga ndio ya pili kwenye ubora katika nchi hii. Sasa uwezo ukawa bora unatengeneza mafamba, mimi naita mafamba, kuja kuvalisha watu mafamba na wanatoa hela yao. Na unasema kweli umeingia kwenye klabu bingwa.
Mwaya.
Klabu bingwa watu wanakuja kuwavalisha mafamba na unasema nakuwa zile ni jezi, unaweza kutoa hata 5,000 kununua jezi ya Yanga.
Zile mapamba
Mimi siwezi.
hata 5,000 uinue.
Uwezo ukanunua jezi ile, wanabidi waape bure mashabiki.
Au kisa zina masimango.
Sio mambo ya masimango. Sanga kila siku tunafuatilia. Hata ingekuwa hata hii tu niliyovaa sasa hivi naongea, bora inaonekana jezi. Ile jezi uweze ukajiuliza ivaliwe mtu wa aina gani? Mzee, kijana. I say kwenye swala la jezi watani wangu wamekosea sana mashabiki wao.
Kwenye swala la jezi
Yani watani wangu wamekosea hadi wa mashabiki wao. Mimi nakwambia wanabidi waombe msamaha kwa hii jezi, warudie jezi.
waombe msamaha. Lakini wao wanatamba, wanasema mtoko.
Unatambaje?
Eh?
Unajua jezi inajibrand yenyewe na jezi inajitangaza yenyewe. Mimi nakwambia mashabiki wa Yanga rafiki zangu wamenipigia simu. Muhae, hapa tumepigwa. Nikamwambia hamna, bora vingekuwa vijora. Hii mmepigwa kweli. Hii sio kupigwa hii. Hii wamezungushwa hii. Mimi ndo nakwambia hii wamezungushwa. Wewe ukana nani ukawaletea jezi ambayo yani da, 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 da. Aibu. Na huko klabu bingwa wanatengeneza jezi za ajabu ajabu hivi. Labda ni kopi.
Kwenye zile asilimia unawapa asilimia ngapi kwenye jezi?
Uwezo ukapata asilimia. Sisi unajua ukiongelea klabu bora Tanzania ni Simba. Afrika iko nafasi ya 5. Ukirudi nyuma unabidi unavyoanza kutengeneza kitu ujue kwamba unafuatiliwa na watu wengi. Nimekuambia ukiingia Tanzania unaiona Yanga ni ya pili kwenye ubora, ilifuata Simba nyuma. Kimafanikio, kiuweredi wa kuelewa, unaona? Ndio maana sisi tunasema tuanze sisi, wajifunze kwetu, wakianza wao na boronga. Sijajua kama mshanielewa.
Nakuelewa vizuri.
Swala lolote unaoliona leo hii, kesho kutwa tuna Simba Day, wana ya siku ya mwananchi wao. Nani alianza kuleta matamasha haya?
Simba
Simba si ndiye alianza? Yalifaa ya kufaa.
yalifaa.
Si alifuata Yanga na vilabu vingine vikafuata. Uliona tushawahi kuharibu kwenye swala la matamasha?
Kwani kuiga dhambi?
Ukiiga unabidi ufanye vizuri zaidi ya yule aliyoanzisha. Ndio maana nakwambia Yanga akianzisha tumefeli.
Ya?
Hata kama wangeanzisha tamasha hilo tusingekuwepo tena tunaendeleza matamasha, tungekuwa tushaachana matamasha.
Mwayo na nongo wewe.
Mimi nakwambia ukweli.
Nongo hizo.
Nakwambia ukweli wa Mungu, uwezo ukakuta klabu namba 2 Tanzania kinachochuana na sisi Ambao ni Simba Sport Club ambayo inapeperusha bendera Afrika mpaka duniani kote. Uliona juzi wanakuambia Cristiano Ronaldo kaiomba jezi ya Simba. Leo hii wewe uko wapi? Mwenye dunia yake anaiomba jezi ya Simba.
Wanatudanganya. Wanatudanganya sasa.
Mimi nakwambia tatizo yenyewe
Nani kaomba jezi ya Simba?
Ronaldo, Cristiano Ronaldo kaomba jezi mpya ya Simba naiomba, akamwambia tulia tulia, hata hizi za zamani tulizonazo tunaweza tukakupa ukavaa na ukapendeza wewe mzee.
Kafanyaje? Jezi mpya ya Simba. Wewe
Ronaldo akasema mimi naipenda Simba.
Ronaldo yupi ameomba jezi? Yule ambaye tunamjua sisi.
Unaosikia CR7 kaiomba jezi ya Simba. Ushasikia mchezaji yoyote anaomba jezi ya Yanga?
Hii jezi mpya ya Simba
Jezi mpya ipi?
ambayo inatoka.
Itakaotoka.
Ndio kaiomba.
Itakaotoka kaiomba.
Wewe mwaya.
Mimi ndo nakwambia, nisikilize kwa makini. Cristiano Ronaldo duniani mwenye magoli yake
CR7.
kaiomba jezi ya Simba itakaotoka. Na atainunua kwa bei yoyote. Tutakuja kwa hapa ndondondo.
Mbona kama anatupanga hivi?
Na kupangaje? Na kupangaje?
Anatupanga sasa.
Hiyo brand angalia kwanza, alijua zishatoka. Alienda mpaka Uarabuni tunakofanyia mazoezi, maana kule ni mazoezi. Sawa, tunakofanyia mazoezi. Kaenda kushuhudia mnyama. Mimi nataka niwashuhudia.
Kawafuata
Kawafuata. Sio lini ukasikia mchezaji mkubwa akaifuata Yanga. Hao kawafuata vilabu vingine. Tunatoa somo wana Simba. Hivi vilabu vidogo vidogo. Unajua ni vidogo kwenye renki.
hata Yanga ni nini?
Ni ndogo, ndio maana unaona iko nafasi ya 11, mimi nafasi ya 5. Sasa ukiniambia Yanga ni mkubwa, mkubwa wapi?
Lakini anakufunga.
Jamani, hadi Kagera anaweza kunifunga. Sisi Simba ndio tunako tofautiana na Yanga. Hatusajili wachezaji kwa ajili ya kuifunga Yanga. Tunapokuwa tunasajili Yanga tunamuona kama Azam, tunamuona kama Kagera, tunaona kama Namungo. Sawa. Tukicheza nao wakatufunga sawa, wasitufunge sawa. Sisi tunaangalia tupeperushe bendera. Rais wa nchi ajue kuna klabu bora ambayo inapeperusha bendera Tanzania. Tunatangaza Tanzania. Ndio maana nasema sasa hivi wafika hatua Simba apewe taji lake.
Simba.
Apewe taji lake. Wewe angalia miaka 6 yote Simba anaenda mpaka robo finali. Anaenda kwa robo finali miaka yote hii kwa sababu tuna arrangement nzuri, tuna viongozi bora ambao wanaamua kuangalia hapa tufanye nini. Sisi tunaangaliwa na watu wengi.
Mwaya, turudi hapa kwenye jezi zao ile ya njano ambayo wameizindua, wameweka kijembe pembeni hapa, wamesema mlisepa tarehe 8, wakaandika pale. Vipi ile imekukera au haijakukera?
Haiwezi kanikera. Unajua ukiona mtu baada ya kutangaza kitu kinachomhusu yeye kama yeye, anaanza kutangaza klabu kingine, ujue ndiye anakukuza.
Kwamba
Mimi nataka nikupe somo moja. Ukiona ni mimi naoa leo, naanza kutangaza ndoa ya mwingine anayeoa, ujue mimi feki. Chukua hiyo, lakini mpaka uwe na akili ya afya ya akili kwenye kichwa chako. Ni lazima uanze wewe kwamba bwana nimefanya hivi, nimefanya hivi. Kama sasa hivi unaona naiongelea kwamba hao wameburunda kwenye jezi. Hiyo ni kuanzia wao ushaiona wameburunda, wameharibu. Kipi tufanye? Hatuwezi kuwasaidia wakati washazitoa. Na hapo sasa labda nitoe angalizo kabla hujaenda mbali. Unajua sasa hivi kuna vijezi wameviandaa Yanga baada ya kubunda wanaviwekaweka kwamba vijezi vya Simba mara vya Simba. Hujapata taarifa?
Zile zinazozurura
Hizi zinazozurura kwenye mtandao sio jezi ya Simba.
walioandaa ni nani? Yanga Afrika.
Yanga Afrika wanatuchafua sisi.
Wewe.
Sisi hatuwezi kuandaa jezi mbovu mbovu unazoziona zina nani?
Zile sio jezi official za Simba ambazo wanasema zimevuja.
Sio official, sio official. Wewe ushasikia Simba ametangaza anauza jezi au ana jezi?
Wanasema zimevuja.
Eh?
Wanasema zimevuja.
Zinavuja vipi? Zinavuja vipi? Kwa hiyo tuanze kutafutana viongozi kwamba nani kavujisha. Maana ndani yake kutakuwepo kiongozi aliyovujisha.
Wanasema kuna msanii.
Nataka nikwambie mimi, sisi hatujatangaza jezi.
Ninyi uzinduzi tarehe.
Hatujatangaza jezi. Hizi ni unajua sasa hivi kuna ujanja ujanja kwenye simu. Sawa, watu wana edit na kukopi na kupaste. Kwa hiyo ndio kinachofanyika. Wanachafua huku wanaona na sisi tufanane nao. Hapana, subiri jezi ya Simba mje muione. Achana na mambo ya kila mtu akiamua kurekodi anarekodi anatupia kwenye mtandao. Subiri sisi tukutangazie jezi zetu bwana.
Kwa zile sio jezi zao.
Sio zetu, sio zetu.
Vipi kama tarehe 31 mtazindua zitakuwa zile? Toa ahadi hapa.
Unajua iko mara mbili. Sawa eh? Hatuwezi kuzindua jezi ambayo ni fake kwanza. Hilo la kwanza.
Na ndio maana mamlaka zinabidi zitumie nafasi hii kukamata wale ambao wanakuwa wanafanyaje?
Wanatoa jezi.
Wanatoa jezi feki. Kwa sababu Simba ni brandi kubwa sana. Inakuwaje mtangazaji sio wa Simba, mtu anatoka vichochoroni anaweka jezi hadharani kwamba hizi za Simba za Simba, mmetangaziwa na nani?
Kwa wale waliovujisha zile jezi wachukuliwe hatua.
Maana kuna utaratibu. Kama inaweza ikatokea ukakuta jezi sehemu yoyote imevujishwa bila wahusika wenyewe, anachukuliwa hatua na anabidi aende jela miaka 30.
Mhujumu uchumi.
Mhujumu uchumi. Unavujisha ile jezi ambayo yani uhusiki nayo. Yani katika utaratibu hata wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utakiwi kutolea taarifa kitu ambao uhusiki kukitolea taarifa. Kwa hiyo Simba hata hivi vilabu vingine vidogo vidogo ambao renki zao bado ziko chini, wanabidi waangalie sana.
Mbona unang'ang'ania sana kwenye renki hapo?
Renki tuko juu hapa nafasi ya 5. Wengine uwezo kuwapata mpaka hesabu migundo upate 11.
Wa haya mnanongwa. Wa haya mnanongwa.
Vidole ni 5. Ukiona kitu cha 6 ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Siwezi nikatukana kwamba wenye vidole 6 wana matatizo au ni mipango mingine ya Mwenyezi Mungu. Sawa. Lakini tukirudi hapa 5 ndio tuko nafasi ya 5 Afrika.
Afrika.
Sasa tuje tutoe jezi ambao wanakaa wanazungusha nakwambia Simba wametoa nani kakwambia? Sisi tuna wasemaji wa klabu, tuna viongozi, tuna kamati ya ufundi, tuna watu wa kuongelea jezi kwamba ndio tumetoa, sio mitandao. Achana hii mambo ya kupotoshana.
Kwa ile ipuuzwe, sio jezi ya Simba.
Ipuuzwe, ipuuzwe, ipuuzwe kabisa, sio jezi ya Simba.
Wewe umeionaje kwani?
Nasikia unaongea, mimi sijaiona na sina mpango kwa sababu viongozi hawajatangaza. Mimi nitaenda kuiona viongozi wakitangaza. Viongozi wakishatangaza naenda kuiona hiyo jezi.
Mtaani watu wanaichukuliaje?
Tungekuwa tushazivaa.
Wanasema nzuri mbaya.
Tungekuwa tushazivaa. Tungekuwa tushazivaa.
Watu wanaisifia.
Kuna wahujumu uchumi wako wengi. Sio mpaka waiba hela sio nini ndio wahujumu uchumi. Hata wajeza wahujumu uchumi vile vile.
Hata
Tutatafuta kwa sababu kuna mwingine anaweza kaja angalia akaenda kuzichukua. Kumbe ni maronya sio ya kwetu. Wameandaa. Sasa unategemea nini? Tunabidi vyombo vianze kuangalia. Kama ni brand ya Simba isianze kuchezewa. Inabidi ukija kuiongelea Simba kwanza uwe na akili timamu na afya ya akili na ujitambue zaidi kwamba naongelea hii klabu iko hivi na hivi. Tusivamie. Sasa hivi tutaanza kupekana jela.
Mwaya, tumalize na hili. Ukiangalia uzinduzi wa jezi za mtani wako msimu uliopita ulikuwa umefana sana mpaka jezi zikauzwa, jezi ya 45,000 inauzwa mpaka 190,000, lakini siku ya kwanza ya pili jezi zikawa zimeisha. Msimu huu ni kama ukimya umetawala. Vipi?
Ukimya umetawala wapi labda?
Upande wa pili kwa wenzako, watani zako.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unavyokuwa unaenda kuandaa tamasha, siku zote ukienda kuandaa tamasha ni lazima kwanza ujue kwanza unaenda kutambulisha wachezaji. Na vile vile nyie mnaenda kuandaa matamasha, mko kwenye klabu bingwa, mnaangaliwa na timu mbalimbali ambao mtakuwa mnakutana nazo. Kwa hiyo ni lazima uquality uwepo, na uquality unaanzia kwa wachezaji wenyewe unaokuwa wamesajili, pia unaangaliwa kwa jezi unazoandalia mashabiki wako kwa njia yoyote ile. Sasa ukimya unatokana na nini? Ukimya unatokea kuanzia kwenye usajili, pia unatokana kwenye jezi ulizowaletea ili zijaribu kufanyaje kuchangia. Kwa sababu jezi zinachangia kipato kwenye klabu. Sasa kama jezi unatengeneza feki, nini unakuja kukiandaa? Ukitengeneza feki utakuwa umetengeneza damage ambayo ni kubwa. Sawa? Ambao itakuwa ni tatizo ambao ni la ajabu sana. Ukiona ukimya unatawala kwa wenzetu, sio kingine ni kwamba jezi ndio zinawashtua kwamba tunafanyaje?
Wamepigwa butwa jezi.
Tushapigwa hapa, tushaletewa maronya tena. Tunayavaa vipi? Turudie za zamani au tutembee na maronya? Kwa sababu yale maronya kabisa. Kama utaamua kuvaa maronya, ndio hivyo, unavaa nguo muda mwingine unaweza ukatembea nayo mfukoni. Nategemea kama itakuwa ni zile zile za Yanga. Watu watatembea na jezi mbili.
Watu kumaanisha kwamba
Watatembea na jezi mbili. Ile itavaliwa kichwani, nyingine itavaliwa begani. Mimi nakwambia.
kwa hiyo vipi tangu zizinduliwe hapo juzi mpaka sasa hivi ukutani na jezi za Yanga mpya mtaani?
Hivi ngoja nikwambie, jezi kali itoke ya Yanga. Hata kama misimu iliyopita nyuma, si umeangalia jezi za Yanga zilikuwa zinatoka? Uliona zilikuwa zinalala?
Zilikuwa zinaisha mapema.
Zile ndio ilikuwa jezi sawa, walijitahidi kiasi fulani, ilikuwa jezi za mtoko kweli.
Ripoti za mtaa zinaonaje? Yaani mtaani.
Ripoti za mtaani zilivyo, watu wanashinda jezi wazivalie wapi? Wazitafutie wapi? Wazivalie wapi? Wewe angalia yalivyo, bado zimejaa. Kipindi kile walituambia jezi dakika 2 zimeisha. Ile nyeusi imeisha. Sijui nini imeisha. Lakini sasa hivi hata umtafute Pacome akazitangaze na yule niliyomuona anatangaza. Wataishia kucheza si ni nini mziki, si ni mziki gani ule? Yaani haueleweki. Yaani ukiona jezi anaanza kumchukua mchezaji atangaze. Hiyo ni balaa brother.
Ndio.
Jezi haijawahi kutangazwa na mchezaji. Na jezi ya Yanga, nawaambia ndugu zangu wasiopenda mazoezi ya nondo, wapige nondo ndio ivae, angalie na kushikaje kwenye mwili.
Hebu rudia tena.
Nakwambiaje? Jezi ya Yanga, nyie mashabiki wa Yanga, naombeni mpige nondo ili muivae, angalie kama itakaa kwenye mwili. Ukiwa mwembamba kama mimi, jezi ya Yanga
Haikukai. Inaonekana kama inataka
itaporomoka. Itaporomoka hata pasi ikaipasi ile. Mimi nakwambia.
ukiwa mwembamba jezi ya Yanga.
Nakwambia hata kwa pasi ikai. Amini hivyo ninavyokuambia.
Kwa hiyo inabidi nyama nyama kama hizi.
Wewe kidogo ka biceps kidogo fresh.
Ndio inakukaa kidogo.
Lakini tofauti na hapo, mwili wangu na yule hata kwa pasi haiendi. Na
Neno lako la mwisho.
neno langu la mwisho ni kwamba mashabiki wengi tupende timu zetu. Mashabiki tupende timu zetu, na tumemaliza vizuri msimu, ingawa ulikuwa na koronjo koronjo kidogo, lakini mashabiki tuache kuwa tuna copy vitu tunapeleka kwenye mtandao bila kupitia mazingira yenyewe husika. Kwa sababu gani? Hizi bando na wifi ambazo zimekuwa za bure bure mtaani, unaomba mtu anakuunga, zinaleta usumbufu kwenye mitandao.
Hebu rudia ile.
Mtu yani nakwambiaje?
Bando za
Hizi bando za bure zinasumbua sana watu sana. Unakuta mtu amepost kitu ni uongo. Mimi napenda tu mashabiki turudi kwenye uzalendo, tupende vilabu vyetu. Tupende vilabu vyetu, tuvisapoti vilabu vyetu. Na hata viongozi tukiona wanakosea, tutafute njia za kuwafikia viongozi ili wajaribu kusahihisha wanachofanyaje, wanachokikosea. Kwa sababu wewe kukosolewa, mimi nadhani anayekukosoa ndiye anayekupenda na anayekujenga vile vile.
ndio anayekujenga.
Lakini ukiona mtu akukosea kila kitu anakuambia sawa sawa, ujue anakuharibu. Kwenye akili yangu, ndio maana nikakwambia maneno yangu unabidi uwe na afya ya akili ndio uje uelewe. Lakini kama una afya ya akili, mimi nadhani anayekukosoa ndio anayekufanyaje, anayekujenga. Kama sasa hivi tunamwambia Yanga hapa kakanyaga. Yanga kakanyaga kwa hizi jezi mpaka wewe mlanondo ndio kukae. Upige zoezi kubwa ndio kukae. Ile jezi ukiwa mbavu mbavu.
Mpaka uwe bouncer.
Ukiwa bouncer itakukaa ile jezi.
Jezi ya.
Kwa sababu ukiwa kidogo umetengeneza ka biceps ka triceps, jezi inajinyosha yenyewe. Ile ile kwa paso kama mwembamba, usichukue jezi. Mimi nakwambia.
Kwa mimi nisichukue jezi.
Ese wewe aso usivae. Maana pasi zitahitajika nyingi sana.
Bwana, shukrani sana.
Nakushukuru.